Nairobi.
Katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU, Francis Atwoli, amemkashifu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa usalama binafsi Fazul Mahamed akisema kuwa hana mamlaka ya kuzungumza kwa niaba ya vyama vya wafanyakazi. Hii ni baada ya Fazul kuwaamrisha wafanyakazi katika sekta ya usalama binafsi kutotoa mchango wa kila mwezi. Akizungumza Jumanne jijini Nairobi, Atwoli ameitaka serikali kuchukua hatua za sheria dhidi ya Fazul akidai kuwa Fazul ana mashtaka yanayoendelea na tume ya kupambana na ufisadi nchini.
If the government is not going to take action against this boy, we are going to institute private prosecution for impersonating, because he's trying to impersonate as if he can. And then what he's saying, he says here that he has stopped, he has asked the employers to stop members' contribution to COTU or their monthly contribution to us. He has not that authority. Once you join a trade union, you join as an individual. You append your signature on the form. If you want to leave, you leave as a person. And you write to your general secretary onwards to COTU, and we will allow you to leave. But no individual can give a directive to any employer. If any employer is supposed to remitting money here from our members, he will be prosecuted by the Minister of Labor. He will go to court. It will not be even us.
Kuna haja ya visiwa vyote kote